Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapo nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Pia unafahamu pia ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wenyewe ni mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao sasa hivi wanakuambia kwamba wanalitaka kombe la 5, huku Yanga pia anakuambia sasa hivi na yeye analitaka kombe hili aweze kutimiza jumla ya makombe 28. Kumbuka Yanga lilikosa kombe hili takriban kama misimu minne mfululizo. Kwa hiyo sasa hivi umeweza kuona yuko na hasira kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara hajaweza kupoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa hivi, japokuwa ameweza kupata sare, yuko pale kileleni akiwa na alama zake 48. Kwa hiyo utaweza kushuhudia kwamba namna ambavyo Yanga sasa hivi kweli ameweza kuzamilia, huku Wekundu wa Msimbazi wao wanakuambia kwamba ni kawaida yao kuweza kubaki nyuma, lakini mwisho wa siku wanakuja wanapindua meza kibabe na mwisho wa siku wanaondoka na kombe. Ndio maana mpaka sasa hivi mashabiki wa klabu ya Simba wana imani na timu yao kwamba itakwenda kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu pia sasa hivi wanashiriki mashindano ya kombe la shirikisho ambako huko pia wanasubiri mchezo wa mwisho utatoa hatima ya je, watakwenda hatua ya robo fainali ama watarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tukiachana na hivyo, nafahamu Simba sasa hivi wachezaji takriban kama 13 hivi ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, yani mwishoni, na msimu ujao hutoweza kuwaona endapo wasipoweza kuongezewa mikataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwao hapo nazungumzia moja kati ya wachezaji mahili kweli kweli kutoka kule nchini Zambia. Hapo nazungumzia Larry Bwalya. Bwalya sasa hivi nyakati zimekuwa ngumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbuka nafasi ambayo anacheza Bwalya ni nafasi ambayo anacheza Clatous Chota Chama ambaye amerudi kwa kishindo kizito kweli kweli na amerudi kwenye makali yake, na Bwalya sasa hivi mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba wanafikiria kuweza kumuongeza, lakini kutokana na namba anayocheza nafasi yake kucheza itakuwa ni ngumu sana. Sasa unaambiwa kwamba Rally Bwalya yeye baada ya kuweza kusikia taarifa hizo, unaambiwa kwamba sasa hivi anaingia kwenye rada za klabu ya Yanga. Unaambiwa kule wenyewe wameweza kumtaka bila kuweza kuangalia chochote. Unaambiwa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba baada ya mkataba wa Rally Bwalya kumalizika msimu huu, hawatoweza kumuongeza mkataba mpya, hivyo wataachana naye. Na tayari uongozi wa klabu ya Yanga umethibitisha taarifa za kuzungumza na mchezaji huyo ili aweze kusaini mkataba na kuitumikia klabu hiyo, kwani wanaamini Bwalya ni mchezaji mzuri na atawasaidia kwa msimu ujao. Licha ya takwimu kuwa sio nzuri kwa upande wa Rally Bwalya, wao Yanga wanamfananisha na viungo kama Toni Kroos na anamfananisha kama na kina Luka Modric. Viungo hawa pia hawana takwimu nzuri, yani magoli na asisti, lakini wakiwa uwanjani wanakuwa na msaada mkubwa sana.
Hivyo Yanga wanaamini kumsajili RallyBwalya ambaye tayari ni mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania kutawasaidia zaidi. Pia rafiki wa karibu wa Engineer Hersi ambaye anahusika na mambo ya usajili, ambaye hakutaka jina lake liweke wazi, alisema Bwalya alikutana na Hersi siku ya Jumamosi kwa ajili ya mazungumzo. Unaona bana, na BwalYa mwenyewe ameweza kufunguka kweli kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu nafasi yake inakuwa ni ngumu kuweza kutokea, yani kushine, kwa sababu tayari Chama yuko pale mbele, hivyo anatafuta timu nyingine ya kuweza kumpatia changamoto. Timu nyingine ni ipi? Timu nyingine unaambiwa ni klabu ya Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.